E bwana, MJ Master J of course ameendelea kuzungumza na kwenda kutanua mbao zaidi kuhusiana na kauli yake ambayo alizungumza juzi kupitia mitandao ya kijamii na kuonekana kama ilienda viral sana kwenye mitandao ya kijamii, huku comment zikiwa tofauti. Alikuwa anaona yeye na alikuwa na sahihi sana. Anasema kwamba Tanzania wetu ni wa kibiashara zaidi kuliko na live performance wa Kenya. That's why kwenye digital platform streaming tukumbuka tabia na kumbia nyingi sana kupitia digital platform. So hapa mimi naitwa Chris J Ala msanuaji.
Yeah.
Kina Ben Pol, hawa wote ni watu ambao walipita. Ndio maana nasema yani inabidi tu tubadilike kidogo ili tuweze kushindana na hawa wenzetu. Unaona tukialikwa kwenye matamasha kule nje, wa Nigeria wanaimba baadaye, afu wanaimba na bendi.
Mm.
Hicho kitu mmekiona wenyewe kwa sio?
Yeah. Yeah.
Wasanii wetu wanaimba huku mapema, wanaimba na nini? Playback.
Playback.
Kwa hiyo hata wale organizers wanaona kabisa hawa watu wapange mapema, afu tuwache waende na playback.
Ah, okay.
Hivi ni vitu ambavyo vipo. Sasa wewe just because wewe ni shabiki wa mtu fulani, hutaki tuongelee mapungufu ili wasanii wetu wawe bora zaidi, waende kufanya vizuri. Sasa hapo tuna kwa kumdanganya mtu unamsaidia kumjenga. Umeona sasa? Ndio maana mimi hicho kitu nilichoongea ni ukweli.
Yeah, sahihi.
Msanii wetu yule ambaye nimemtaja Ali ni mkali, Ali is a legend, lakini sasa ana hit song na anatengeneza hela vizuri kabisa, si unaelewa?
Mm.
Because tumeshaongea kwamba huko nyuma kwamba wasanii wetu they are the best kwenye showbiz na kwenye biashara ya muziki, lakini kwenye kuimba live tuko nyuma na si imeonekana hapa juu.
Yeah. Yeah. Watu wamedondoka sana.
Sasa watu wananibishia nini? Alikiba kwa wale watu ambao wanaimba Bongo Flava, yeye ndo the king, na nimeshawahi kusema kwenye interview
Yeah.
kwenye redio kabisa ya hapa mjini hapa, naweza nisihitaji nisiitangaze kwenye redio yenu.
Nakumbuka.
Nikasema hivi, kwenye kuimba hata nani Diamond hamwezi Alikiba, yani vocally kama vocally, lakini Diamond is a better performer.
Mm.
Nilishaongelea.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sisi kama sisi watu wa Bongo Flava, yeye he is the best we have sasa hivi kwenye live, ni kweli.
Okay.